Wazee wa Pira Gwaride leo umepoteza dhidi ya Simba. Shida ilikuwa wapi kwa namna ambavyo ninyi mlijitayarisha Mwafulang'o?
Ya, kwanza kama umeiona timu imecheza mpira, unajua ilifikia hatua hata wao walijua sisi ni wao, alafu wao ni sisi.
Mwake ulitamba.
Sijui kama umeelewa hicho. Hata mashabiki wao ilifikia hatua, yani wao walijua ni sisi, alafu sisi ni wa kwao. Walikuwa hawaelewi timu yao ni ipi, walikuwa hawajui hata rangi yao ni ipi. Kikubwa ni kwamba tunawapongeza vijana wa timu. Walipambana, wamefanya kazi kubwa, mechi ilikuwa nzuri, wameonyesha uwezo mkubwa, kima matokeo yako hivyo. Unajua nikwambie, mwisho wa siku kama hauna wazee huwezi pata kitu ambacho kinaitwa bahati. Unajua eh? Sasa sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini kibaya ni kwamba ya kwao wametupa sisi, ya kwetu wamewapa wao. Yaani timu iliyostahili kushinda leo imepoteza mchezo huu. Nafikiri rafiki yangu Ahmed Ally atavaa tai sasa, atavaa tai na kutoka, alikuwa na pressure kubwa, lakini nashukuru kudra zimetokea juu yake. Hii ni bahati kwa wamewakuta.
Kabla ya mechi Mwafulang'o ulisema kwamba kutonesha kidonda sio kazi, lakini kuweka kidonda ndiyo kazi. Imekuwaje?
Yes, haikuwa kazi cha kidonda. Nafikiri umeona mpaka imefikia kipindi cha pili wameenda kuwafungia kitu kigumu sehemu ya kidonda. Tulikuwa tunakigusa kadri tunavyotaka. Mwisho wa pili wameenda kuwekea kitu kigumu kwenye kidonda. Wameweka kitu kigumu, imekuwa ngumu kwenda kutuonesha, lakini tulicheza kadri ya uwezo wetu. Kitu kigumu kimeweza kutuonesha kidonda. Washukuru hicho, nafikiri wazee wamesaidia kuweka kitu kigumu kwenye mguu wao.
Na pengine huu mwendelezo wa haya matokeo ambayo yamekuwa mabaya kwa upande wenu Tanzania Prisons, unadhani mashabiki watarajie kwa muda gani pengine wataanza kuipata ile ladha ya ushindi? Kwa sababu michezo mitano iliyopita umeshinda mchezo mmoja peke yake.
Wasitupuuze, wasitudhihaki na wala wasitudharau kiasi hicho. Hii sio pombe ya ngomani kama kila mmoja anakunywa. Prisons sio dampo ambayo haichagui takataka. Hii ni timu kubwa brother. Mengine anatokea kunyongwa, unalazimishwa kunyongwa. Unajua kuna wakati unaweza kufa bila kutarajia kufa, eh? Kwa hiyo tumekufa bila kutarajia.
Shukrani sana.
Sasa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.